Peter Nwachukwu, mume wa mwimbaji wa muziki wa injili wa nchini Nigeria marehemu Sister Osinachi, amekamatwa na polisi kutokana na kutuhumiwa kuhusika na kifo chake. Nwachukwu amekamatwa mchana siku ya Jumapili. Chanzo kimoja kimeliambia gazeti la The Punch la nchini humo kuwa kijana mmoja aliyedai ni mdogo wake marehemu alienda kuripoti tukio hilo kituoni na polisi wakaenda kumkamata nyumbani kwake. Polisi wamethibitisha kumshikilia na tayari wameanza kufanya uchunguzi. Mwimbaji huyo aliyekuwa na miaka 42 alifariki Ijumaa iliyopita baada ya kulazwa hospitali huko Abuja kwa siku kadhaa. Watu wa karibu wa Osinachi aliyekuwa mwimbaji mkuu wa Dunamis International Headquarters ya Abuja wamedai kuwa mumewe alimuua baada ya kumkanyaga kifuani. Mwimbaji maarufu Frank Edwards alikuwa live Instagram hivi karibuni na akadai kuwa mume wa Osinachi alikuwa akimpiga mkewe mara kwa mara. Katika wakati mmoja alisema hapa namnukuu, "Kuna siku studio huyu jamaa alimpiga kibao mkewe kwa sababu alitaka kurekodi wimbo kwa lugha ya Igbo kinyume chake. Hafanyi chochote yeye mwenyewe." Mwimbaji mwingine wa gospel Asu Ekiye alitaka kukamatwa kwa mume wake huyo. Hii ni story kubwa sana nchini Nigeria na imewaumiza watu wengi sana kutokana na kifo cha mwimbaji huyu ambaye uimbaji wake ulisifiwa sana na uwezo wake mkubwa, hasa katika wimbo maarufu uitwao Ekwueme ambao alishirikishwa na alifanya makubwa sana katika ngoma hiyo. Kwa sasa ndo hivyo, tusubiri tuone upelelezi utakuwaje kuhusiana na Peter Nwachukwu, mume wa Osinachi, kudaiwa kuhusika na kifo chake.